Mbunge wa wananchi jimbo la Chumbuni CCM Ussi Salum Pondeza kupitia kwa taasisi yake ya Pondeza Foundation ametoa msaada wa vyakula kwa skuli ya sekondari Lumumba vitakavyosaidia upatikanaji wa vyakula kwa wanafunzi wanaokaa kambi ya kujiandaa na mitihani yao ya taifa ya kidato cha sita. Msaada huo umekuja mara baada ya mke wa rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi kukutana na changamoto ya upungufu wa chakula katika kambi hiyo wakati akifungua dahalia la wanawake katika skuli hiyo na kuwataka wenye uwezo kusaidia chakula kwa wanafunzi hao. Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar Ali Abdul Gulam Hussein amesema wizara ilifanya mawasiliano na mbunge huyo na muda mfupi amewapatia msaada huo, huku akiwaomba watu wengine wenye uwezo kusaidia zaidi ili uhakika wa chakula kwa wanafunzi hao uwe wa uhakika.
Sisi kwa niaba ya wizara tunatoa shukurani zetu za dhati, kwa maana hichi ambacho amekileta ni kikubwa na naamini hapa alipokuleta hajapoteza. Skuli ya Lumumba nyote mnafahamu ni skuli ambayo sisi kama serikali ni skuli ambayo tunaiangalia kwa karibu sana. Skuli zote tunaziangalia kwa karibu, lakini skuli ya Lumumba ni skuli ambayo ni maalum. Kwa hiyo wanafunzi hawa tunaamini watafanya vizuri kwa maandalizi ambayo walimu wetu ambayo wanawachukua. Pia nitumie fursa hii kuwaomba wadau wengine mbalimbali kuweza kuchangia katika sekta hii ya elimu, kwani serikali yetu imewekeza nguvu kubwa katika eneo hili la elimu. Naamini baada ya tukio hili la leo, baadhi ya wadau wahisani nao watajitokeza kuweza kusaidia. Skuli za form 6 zipo nyingi ambazo wanazijiandaa na mitihani. Mheshimiwa Pondeza yeye amechagua kuja Lumumba, pengine mwingine ataenda Jang'ombe, mwingine ataenda Hamamni, mwingine ataenda Fidel Castro, wengine wataenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawashajihisha wadau, na hasa katika kipindi hichi cha Ramadhani, wanafunzi wetu kwa sasa wanakaa kambi kwa ajili ya kujiandaa na mtihani wa kidato cha sita mwezi wa 5 tarehe 2. Tunafahamu kuwa sote tuna shauku ya matokeo mazuri. Mwaka jana nyote mmeona Zanzibar nzima tumepata division 07. Mwaka huu dhamira yetu kuondosha kabisa division 0. Mmeona Lumumba hapa, kitu ambacho ametuahidi ni division 1 na 2. Na wao wapo wanafunzi 98. Sasa tuwa support, tuwaombe wahisani mbalimbali kuweza kutoa michango yao ili kuhakikisha wanatulia, wanaondosha stress, wanakula vizuri, wanalala vizuri ili waweze kufanya mitihani yao vizuri.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema msaada huo aliyoutoa una uwezo wa kusaidia wanafunzi 100 kwa mwezi.
Na ndio umeona nimeleta vitu ambavyo nimeleta na uhakika kwa wanafunzi 100 wanao uwezo wa kula muda wa mwezi mmoja bila shida yote. Kwa hiyo na nikajua baada ya hii mimi nikitoa hivi naamini na wengine watatoa. Na shule ninazohitaji ni nyingi, si Lumumba tu. Ziko shule nyingi ambayo wanatarajia kufanya mitihani. Kwa hivyo mimi ningesema tu labda wito wangu kwa wenzangu, waumini wenzangu, sio lazima awe kiongozi mbunge au mwakilishi, lakini muumini ambaye ataguswa, basi jambo kama hili mimi naamini zuri. Kuna wengine hawana uwezo totally, lakini wanahitaji kusoma. Na nataka niwaambie jambo moja, wale ambao wanakuwa na mazingira kama haya, siku ya siku kwenye pepa wanapiga vizuri kweli kweli. Na nyinyi mkitaka reference, tusubirini matokeo alafu mje msikilize Lumumba wametokea wangapi. Nyi wenyewe mtaenjoy. Na ndio maana nimekuja kwa moyo mmoja na sio mara ya mwanzo. Mimi na kampuni hii ya kwangu inaitwa Usaju Company Limited, lakini kuna taasisi pia ambayo mimi mwenyekiti inaitwa Pondeza Foundation. Tumekuwa tukiwasapoti shule zao nyingi sana hawa, na yote katika kuhakikisha tunasimamia elimu na kukuza elimu. Leo na kesho kutwa watatoka mapilot, watatoka madaktari, watatoka wabunge, katika wale watatoka wawakilishi. So Tunajenga nchi yetu, na ndio maana ya kuja hapa na kuitikia wito ambao ukasema Mama Maryam Mwinyi, tuhakikishe watoto wetu hawa wote wanasoma na wanapata yale ambayo na sisi tunayapata au yanahitajika.
Nao wanafunzi waliopatiwa msaada huo wampongeza mbunge huyo kwa msaada wake, huku wakimwahidi matokeo mazuri ya mtihani yao.
Nipo hapa kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wa kidato cha sita cha shule Lumumba. Nipo kwa kumshukuru Mheshimiwa Pondeza kwa msaada wake wa mchango wa kambi. Tunamshukuru sana, maana tulikuwa hatuko na hali nzuri. Kutokana na msaada wake atatusogeza kidogo mbele katika masomo yetu na kutufanya sisi hapa tuishi katika mazingira yaliyokuwa salama. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa msaada wake mzuri. Tunamwahidi matokeo mazuri yatakayokuja katika mitihani yetu inayokuja huko mbeleni kutokana na msaada wake aliotusaidia.
Shukrani zetu za dhati kwenda kwa Mheshimiwa Pongezi kwa msaada wake huu, kwa msaada wa chakula ambao ametuletea katika kambi yetu hii ili kuendeleza wanafunzi waweze kusoma, waendelee na masomo yao vizuri. Lakini pia ningependa kuahidi yeye mheshimiwa wetu kwa msaada wake huu na mabaki mengine yote ambaye anatusaidia katika kutuendeleza sisi kuwa tutasoma kwa bidii na pia tutamletea matokeo mazuri. Lumumba 1 tupu inshallah mwaka huu. Asanteni sana.
Miongoni mwa vyakula vilivyotolewa ni pamoja na mchele, maharage, sukari, mafuta ya kupikia, tende na vinginevyo. Zaituni Baraka, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.